Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kimataifa wa kirafiki ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo kwa ngazi za vilabu ni mtanange ambao umetoka kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Elkana, ambapo mchezo kwa upande mwingine ulikuwa ni mchezo wa kirafiki na umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Kumbukwe klabu ya soka ya Simba wako nchini Misri wakijiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024-2025, na Simba Sports Club wameweza kucheza mchezo wao wa kwanza kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Elkana ambayo inashiriki ligi daraja la pili nchini Misri. Fahamu kwa upande mwingine magoli ya klabu ya soka ya Simba yameweza kupatikana katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Ikumbukwe mchezo huu umeweza kuchezwa kwa dakika 120, yani kila dakika kulikuwa na vipindi vitatu, kila kipindi kimoja kilikuwa na dakika 40. Kwa hiyo kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba wameweza kucheza mchezo full time ni dakika 120 na wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0. Bao la kwanza la klabu ya soka ya Simba limeweza kufungwa katika dakika ya 14 kupitia kwa kiungo wao mpya Jean Charles OHUA ambaye anaenda kuchukua nafasi ya mchezaji Clatous Chama, lakini bao la pili limeweza kufungwa na mchezaji Jean Charles OHUA katika dakika ya 15. Kwa hiyo tunaona ndani ya dakika 2 Jean Charles OHUA ameweza kufanikiwa kufunga mabao mawili akiwa na klabu ya soka ya Simba. Na bao la mwisho la klabu ya soka Simba limefungwa na kiungo wao mpya Agustino OKEJAPHA. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine wachezaji wapya wa klabu ya soka Simba wameweza kufanikiwa kufunga mabao katika michezo yao ya kwanza ya kirafiki. Kwa upande wa kikosi cha kwanza ambacho kiliweza kuanza, golini alianza Alisam Katoro, namba 2 akianza Shomari Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 5 Che Malone, namba 4 akicheza Chamue. Lakini eneo la kiungo namba 6 alianza Fabrice Luamba Ngoma, winga namba 7 Joshua Mutale, winga namba 11 ni Edwin Balua. Lakini katika eneo la namba 10 alianza Jean Charles OHUA, lakini eneo la namba 9 Fred Michael Funga Funga, namba 8 akianza Mzamiru Yassin. Na kikosi hiki tunaona kiliweza kutoka katika kipindi cha pili, akaingia Hussein Abeli golikipa, Kelvin Kijili katika eneo la bavu namba 2, Valentino Noma katika fullback namba 3, namba 4 akicheza David Kameta Duchu, 5 Hussein Kaz, lakini Saleh Karabaka akicheza winga namba 7, eneo la namba 6 Deborah Fernandez Mvambo, eneo la namba 11 Kisambi, eneo la namba 8 Agustino OKEJAPHA, 9 Valentino Mashaka na eneo la namba 10 Omar Omar. Na tunaona kwa upande mwingine Simba Sports Club katika vikosi vyao vyote hivi viwili wameweza kufanikiwa kupata mabao, kwa sababu kikosi cha kwanza kilipata mabao mawili, kikosi cha pili kikipata bao moja na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya kikosi cha Elkana kutokea katika nchi ya Misri, ukiwa ni mchezo wao wa kwanza wa kirafiki wakiwa nchini Misri. Bwana, kama ni Mtanzania umefurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kupata dhidi ya El